Ukipita kwenye maeneo ambayo watu wa soka wanakutana, unasikia tu kwamba huenda ikawa kuna uchawi ama kuna mkono wa mtu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hasa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kwa sababu katika mazingira ambayo hayatarajiwi na watu wengi ni klabu ya Simba kutopata matokeo katika dimba la Benjamin Mkapa, tena na timu ambazo wanaonekana kuzimudu kabisa, kuanzia kwa Gaborone United Simba alitoa sare, lakini ukija kwa Nsingizini Hotspurs, timu ambayo Simba anaimudu pia ametoa sare, lakini pia juzi tu hapo dhidi ya Petro de Luanda Simba amepoteza kwa goli 1-0. Lakini hapo nyuma, ingawa si kwa Mkapa, huko visiwani Zanzibar alicheza fainali dhidi ya RS Berkane, alipata sare. Kwa hiyo mechi nne za mwisho katika ardhi ya Tanzania, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba hajapata ushindi kwenye mchezo wowote. Kila mtu anazungumza lake. Kuna wale ambao wanasema kuna mkono wa mtu, lakini kuna wale ambao wanasema ya kwamba huenda kuna namna fulani Simba amefanya mambo yamepinduka, lakini kuna wengine wanasema kwamba huenda kuna watu wana kinyongo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa hiyo mambo yanavyofanyika wao wanayapindua. Lakini nikukumbushe tu kwamba siku chache zilizopita Simba alifanya kikao, na kwenye hicho kikao waliwaita hadi wale watu ambao walikuwa nje wakiisemea Simba kwa namna wanavyojuao, ikiwemo Muina Kaduguda na baadhi ya wanachama. Wakawaita, wakawaeka pamoja na kuwauliza ama kujadili kwa pamoja nini kifanyike katika timu yao ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na mengi yalizungumzwa. Lakini baada ya kikao bado pia tunaona mambo yameenda hivyo. Na nukuu kile ambacho alikizungumza Muina Kaduguda, alisema kwamba yupo tayari yeye kufanya ama kufanywa chochote ili Simba aweze kufanya vizuri na hatukubali Simba iweze kupoteza katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa nini nipo hapa kukujuza baada ya yale ambayo niliyasikia yakizungumzwa na baadhi ya watu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wao wakisema kwamba wala hakuna ushirikina bali ni propaganda tu ndizo ambazo zinaisumbua klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa namna gani na kivipi? Kwanza subscribe Off Pitch TV uyapate yale mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles. Asante kwa Bati Quality, mabingwa wa kutengeneza na kuzalisha mabati. Yanapatikana ya aina zote, kwa maana mgongo mpana, mgongo mwembamba, yale ya mfano wa vigae, lakini pasipo kusahau yale ya matilio ya chenga chenga. Ukiagiza mabati na Bati Quality, usafiri na misumari kwao ni bure kabisa. Wasiliana nao kwa namba ambayo unaiona hapo, ili nayo miongoni mwa wale ambao nyumba zenu zimependeza na Bati Quality. Sasa twende nikusomee kile ambacho ama nikujuze kile ambacho walikizungumza hao watu ambao mwanzo hawakuwepo Simba, lakini sasa hivi wamerudi Simba na wanataka kutibu kile ambacho kinaigharimu Simba kwa hivi sasa. Katika matokeo ambayo hayakutarajiwa na wengi ni kipigo cha bao 1-0 ambacho Simba alikipata kutoka kwa Petro de Luanda katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa ya Afrika, yani CAF Champions League, kwenye uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, baada ya kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika na kuimarisha kikosi wakati wa usajili wa mwaka huu. Mashabiki wengi wa klabu hiyo walitarajia kuwa na msimu huu kwamba watakuwa na msimu bora sana kutokana na aina ya maingizo mapya kama Morris Abraham, Wilson Nangu, Yakub Suleiman, Alassane Maodo Kante, Anthony Mligo, Neo Maema na Rushine Dirok. Yaliongeza imani kwa mashabiki kuwa Simba ina kikosi imara ambacho kina uwezo wa kufanya makubwa msimu huu kwenye mashindano ya ndani na nje. Hata kuondoka kwa kocha Fadlu Davids katikati ya hatua za mwanzo za mechi za awali za ligi ya mabingwa aliyoiongoza klabu hiyo hadi fainali ya kombe la shirikisho hakuonekana kama tatizo kwa kuwa kulikuwa na kocha imara na hivyo kilichohitajika ni msimamizi wa kukiongoza kikosi hicho. Hata Simba ilipojiona inahitaji huduma ya Dimitar Pantev ili kuziba nafasi ya Fadlu, hakukuonekana na kuwa Yaani wakati Simba wanamhitaji wanaachana na kocha Fadlu Davids na kumchukua Dimitar Pantev ambaye alitoka katika kikosi cha Gaborone United, wala Simba hawakuwa maki, yani kutaka kujua kwamba na rekodi gani na kadhalika, kwa sababu bado wao walikuwa wanaamini kwamba bado wana kikosi kizuri. Kwa hiyo kocha yoyote yule akija, basi atakiongoza vyema kikosi hicho. Kama kawaida ya propaganda za viongozi, kocha muhimu alikuwa ni kuvuka kuingia hatua. Kitu muhimu ilikuwa ni kuvuka kuingia hatua makundi na si mchezo na si kucheza vizuri ama vibaya ambavyo timu ilionyesha ilipolazimishwa sare kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Yaani ni kwamba wao walichokuwa wanakitaka ni kuingia tu hatua makundi, haijalishi wamecheza vibaya ama wamecheza vizuri. Hizi ni propaganda ambazo zipo ambazo zinaitesa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kuteuliwa kwa Pantev kuwa meneja badala ya utamaduni wa kawaida wa kocha mkuu pia kulipokelewa na pongezi na sifa nyingi kuwa klabu imeanza kufuata mfumo wa vilabu vya Ulaya ambazo hutumia maneno ama vyeo kama meneja na kadhalika, tofauti na sisi huku. Usajili na shughuli za kijumla za ujumla na kikosi, kila kitu kinasimamiwa na meneja, kwa maana nguvu kubwa anapewa yeye. Katika mechi ya ngao ya jamii kulipokewa kwa mijadala mingi ya jinsi Pacome Zouzoua alivyosemekana ameingilia mchezo kabla ya kufuata mpira, kwa maana ilikuwa ni offside. Wengi wakajiridhisha kuwa Pacome ilikuwa ni offside, lakini bado hawakutaka kukaa kujua kwamba kikosi kinaenda vipi, tuzibe wapi, nani aongezeke, nani aondoke, bali wao walibaki tu kusema kwamba ilikuwa ni offside. Yaani huyu jamaa ama huyu mtu ambaye hakutaka kutajwa jina, ambaye yupo ndani ya Simba, yeye anaamini ya kwamba Simba wanabaki kwenye propaganda na sio uhalisia. Wamemchukua Pantev, amecheza vibaya dhidi ya Nsingizini Hotspurs, lakini watu wamekuja kusema kwamba bwana, sisi tunachotaka ni kufuzu tu kuingia hatua makundi, haijalishi tumecheza vibaya au tumecheza vizuri. Wamepoteza dhidi ya Young Africans. Uongozi unashindwa kujitathmini, kwa nini kila siku tunafungwa na Young Africans? Wao wamebaki tu kusema kwamba Pacome alikuwa offside, Pacome alikuwa offside. Kwa hiyo propaganda ndizo ambazo zinaitesa Simba, na propaganda hii inataka kuendelezwa katika matokeo ya mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Lakini kwa jicho la kimpira, Simba ilihangaika kupata ushindi katika mechi dhidi ya Petro de Luanda ya Angola. Tayari propaganda zimeshaanza kuwa Simba ilikuwa na nafasi ya kumaliza mchezo kipindi cha kwanza za wakati washambuliaji wake waliopata nafasi mbili za wazi, lakini wakakosa utulivu na hivyo kuzipoteza, ikiwemo Elie Mpanzu na aliyepewa pasi kwa maana Morris Abraham, lakini hakufanikiwa kufunga mbele ya kipa wa Petro de Luanda. Kibaya zaidi, lawama zile zile za mashabiki ambazo huenda zikageuka kuwa shinikizo kubwa kwa viongozi sasa zimeshamiri. Siku zote mashabiki huangalia upangaji wa kikosi kwa kudhani ndio kitu pekee ambacho unaweza kuipa timu mafanikio. Kitu cha pili, mashabiki huangalia wachezaji wa akiba wanaoitwa kuingia uwanjani kuongeza nguvu kama kikosi hakitakuwa kinalingana na matarajio yao. Yaani wao mashabiki, kikosi kikipangwa vibaya, haijalishi timu imecheza vizuri au imecheza vibaya, wao moja kwa moja kwamba wanaamini kwamba kocha hafai. Basi ushindi hufuatwa na sifa nyingi. Ushindi unapatikana na sifa nyingi, jinsi mlivyocheza, wapinzani wenu na mbinu, na wala sio tu kwa sababu ya kikosi na kadhalika. Kocha kutoingia na mshambuliaji halisi, hii imekuwa sababu ya wao kutopata matokeo. Wengi pia wanaamini hivyo, pasipo kuangalia kwamba hao waliokuwepo pia walichezaje na kadhalika. Katika safu ya ushambuliaji, Simba ina Mukwala, Soa na Haua, na wote walianzia benchi hadi katikati ya kipindi cha pili Ndipo wawili hao walipoingizwa kwa nyakati tofauti, lakini wakatumia muda mwingi kuungana na wenzao kulinda lango au kufuata mpira sehemu ya kiungo, kitu ambacho ilikuwa ni tofauti. Yaani hawa mastreka ambao wameingia tulitarajia kwamba watakuwa wakifanya vizuri kule juu, lakini badala yake tumeona wao pia wamerudi nyuma na kulinda lango badala ya wao kufanya majukumu yao kama striker. Sasa hapo unaweza ukajiuliza, timu haikujengwa vizuri kwa mashambulizi na mara nyingi ilipoteza mipira katikati wakati ilipotaka kupita sehemu ya viungo kwa kasi, huku Elie Mpanzu akidhibitiwa pembeni ya uwanja asiweze kuwa na madhara yoyote ile. Yaani timu ilikuwa na struggle sana kuweza kuutoa mpira nyuma na kuupeleka mbele. Badala yake mpira ulikuwa unachezwa katikati na mwisho wa siku alikuwa anatumika zaidi kulinda kuliko kushambulia. Hapo ndipo unaweza kuona hata huyo Soa alivyoingia na Mukwala pia alivyoingia. Je, majukumu gani ambayo yalipewa na mwalimu? Kwa ujumla, uchakataji mpira wa Simba kuelekea goli la mpinzani haukuwa mzuri na kiungo hakikuweza kukamata mchezo vizuri kiasi cha kuwalazimisha Petro kurudi golini kwao kujilinda. Badala yake Petro ndio wakawa wanasonga mbele kwenda golini katika kipindi cha pili ambacho kwa kawaida mgeni hubaki golini kwake angalau kutafuta sare. Ukimuona yule kiungo wa Simba aliyeshindwa kujitoa muhanga kutibua shambulizi wakati Petro wakitokea upande wa kushoto kwa pasi za mguso wa moja kwa moja kwenda kufunga goli lile, unashangaa wale wanaosema kuwa Waangola walifunga bao la bahati kutokana tu na mpira ambao alinyang'anywa beki aliyekuwa akienda kushambulia. Najua viongozi wanaweza kuwa na mtazamo tofauti na mashabiki wao na wachambuzi kuhusu matokeo hayo, lakini ni ngumu kwao kuweka bayana kilichojiri, kuonyesha wameliona tatizo na wanalishughulikia. Hii ni aina ya propaganda ya kuruhusu mashabiki waongee yao ili lawama zielekezwe pasipostahili. Idara ya habari ambayo hasa inahusika na propaganda ndiyo iliyotakiwa iwaeleze ukweli mashabiki badala ya kuhamasisha matarajio kwenye mchezo ujao wa ugenini dhidi ya Stade Malien wiki hii. Mambo yasipokuwa mambo, lawama hizo kwa Pantev zitabebwa kipropaganda kama zilivyo na kumwacha Mbulgaria huyo kwenda kumchukua kocha mwingine. Ni muhimu Simba ikaachana na hizi propaganda na kufanya mambo kisayansi zaidi. Kufungwa ni sehemu ya mchezo, lakini kujua sababu za kufungwa na kuzifanyia kazi ndio uongozi unatakiwa kulifanyia kazi hilo jambo. Tunakubali kufungwa kupo, lakini unafungwaje? Na baada ya kufungwa nini hasa ambacho wewe unakifanya? Ndio maswali ambayo wengi wanajiuliza na uongozi wa Simba unatakiwa kufanya hivyo. Hivi ndivyo ambavyo tumehitimisha, lakini kwa mengi zaidi hakikisha tuna subscribe Off Pitch TV na unapata yale mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles. Asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe na wale ambao mpo katika programu nzuri ya kuweza kutangaza biashara zenu na Off Pitch TV. Asante sana na tunaamini kile ambacho mnakifanya. Lakini pia wewe unaona nafasi ya kutangaza biashara yako na Off Pitch TV, tucheki kwa namba ya simu ya 0711659593. Bye bye mpaka wakati mwingine tena. Na hiyo ndio ambayo inawahusu Simba. Hakuna uchawi wowote katika dimba la Benjamin Mkapa, bali kilichopo ni kwamba viongozi wa Simba waache propaganda na waamini kwenye science na kuyafanyia kazi yale ambayo yanaitesa timu yao. Bye bye.